Movie inaanzia benki kwa bidada Fanaa akipeleka pesa, kisha anakwenda kuonana na baba yake Mr. Musa na anampa taarifa kuhusiana na forex kuzuiwa kwenye soko la kubadilishia fedha. Kiufupi, hii familia imebarikiwa mtee, njaa kwao sio shida zao. Habari hizo waishiachana nazo kitambo. Hapa panamfaa zaidi Mwijaku na Baba Levo wakipiga uchawa ni mwendo wa kuokota tu. Lakini mbali na changamoto ambayo mzee anaelezewa na binti yake Fanaa, anampa taarifa au surprise aliyokuwa ameiandaa na anamwambia ni muda wa wao kuchukua mapumziko na wanatakiwa kwenda Uturuki yeye pamoja na mumewe. Mzee anamkabidhi tiketi na anamkumbusha kuwa wautumie muda wao vizuri kwa ajili ya wao kupata mtoto. Yaani wanachohitaji wazee ni kupata mjukuu, kwani walikuwa hawajafanikiwa kupata mtoto. Baba kuonyesha msisitizo anazidi kumshangaza Fanaa kwa kumwambia pindi atakaporudi yeye ndio ataongoza ofisi kwa kila kitu, kwani anahitaji kuendelea na majukumu mengine. Fanaa anarejea nyumbani na kukaribishwa na mumewe Abduli, kwani tayari alikuwa ishafanya maandalizi ya madikodiko mezani. Fanaa anafunua hotpot na kuuliza kwa mumewe ni nani ametayarisha hivi. Mumewe anajichukulia point 3 kuwa yeye ndo chef aliandaa madikodiko yote hapo mezani. Bidada anampakulia maua yake kwani alikuwa ameandaa chakula kitamu. Kuna pambazuka asubuhi, tayari maandalizi ya Fanaa na Abdul kwa wao kuelekea airport yameshakamilika, lakini Fanaa anamwambia mumewe kuwa wanapaswa kumpitia rafiki yao Sadia, kwani wao wote wapo ruti moja. Mume ana mind kwa sababu hakuwa amepewa taarifa awali, lakini wanayaweka sawa na wanaingia ndani ya gari, wakati mlinzi akifungua geti ili wao waianze safari ya kutafuta airport. Hapo ndipo gari leusi linaingia ndani kwa mwendo wa mshale na wanashuka vijeba wawili wakiwa wamevalia mavazi meusi na kuficha sura zao, na wanawaamuru watulie na kisha wanamchomoa Abdul ndani ya gari. Fanaa anajaribu kuwasogelea, anatulizwa na kitako cha bunduki, kisha wahuni wanawasha gari wanateleza. Hapo ni shwa mambo yale ya zali la mentali ya Profesa J. Fanaa anashtuka na kumuita Ahmad ambaye ni mlinzi, lakini kabla ya mwamba hajatokea simu yake inaita na ni namba ngeni inaingia katika simu yake. Anapokea na kukutana na vitisho. Ukijaribu kumtaarifu yoyote tukio la kukamatwa kwa mumeo utakuwa unahatarisha uhai wake. Fanaa anashtuka kwa sauti ambayo alikuwa anaisikia kwenye masikio yake. Fanaa anabaki kuhamaki huku bomba zikishika moto. Anamuuliza Hamadi, kwa nini hujawapigia simu polisi? Alichokijibu Hamadi akitofautiani na wale vijana wa hovyo ambao ukiwauliza hayo ni maji watakujibu a hayo ni maziwa. Jibu alilokutana nalo emlisikie hapo.
Why didn't you call the police?
Wai daman ba police ba polisa bane hajiya.
Fanaa akaona hii pimbi ni gongowazi kwelikweli, akaingia ndani. Baada ya sekunde kadhaa mlango unagongwa chap kwa haraka, anakwenda kufungua akidhani ni mumewe Abduli, kumbe alikuwa ni rafiki yake Sadia. Kila kitu kipo sawa, hamjafika kwa wakati tuliokubaliana, nimekuja kuwaharakisha, tutachelewa ndege. Sadia ni kama anajiongelesha mwenyewe. Fanaa kinywa kizito na kuhema juu juu huku akitazama simu muda wote. Sadia kashikilia pale pale. Fanaa, umesikia nilichokwambia? Kwani umesema nini? Nimekwambia tunachelewa ndege, halafu mbona unaonekana kama unalia? Sadia akaona usintanie, akaikwapua simu na Fanaa hapo mbona sauti ilitoka mfano wa mtu kajikwaa kidole cha mwisho hivi. Huwa unasikiaje? Tuachane na hayo, turudi mzigoni. Mlango wa Fanaa ukagongwa tena, bidada akanyanyuka kwa spidi ya mshale. Ha! Akakutana na mfanyakazi wake. Hapo kisonyo kizito kikamtoka bidada. Mfanyakazi naye kwa kujitetea, samani dada, kuna kitu nilikuwa nimesahau, nilikuwa najua leo ni siku yenu ya kusafiri. Wala hakujibiwa. Bidada akanyoosha moja kwa moja paka chumbani. Wakati ametulia chumbani huku presha ikiwa inapanda na kushuka, akimuwaza na kumfikiria mumewe Abdul, hapo ndipo akawa anakumbuka good moment ambazo alikuwa akipitia na mume wake. Lakini hapa ndo tunafahamu kuwa bidada hana uwezo wa kushika mimba.
How can we be happy? How can we be happy when the world thinks that I'm unable to give you children?
Sadia akamfuata rafiki yake chumbani na swali lake ni lile lile, Fanaa, nieleze tatizo ni nini? Simu nayo ikaita, Fanaa akapokea, ni wale wale wasiojulikana. Usiseme chochote, unatakiwa kunisikiliza kwa umakini. Maisha ya mume wako yatategemeana na namna unavyotusikiliza. Upo nyamaza. Sasa unafahamu kanuni ya pili, hakuna kudanganya. Nauliza tena, upo peke yako? Fanaa Musa Al Abdul. Bidada kinywa wazi, umefahamu vipi jina langu? Watekaji kuonyesha msisitizo, Konde Boy akahusika kwa Abduli. Hapo milio ya Baba Levo ikasikika. Tutakapokupigia tena hakikisha upo peke yako. Fanaa bila kujali Sadia ni rafiki yake, ikabidi amtoe chumbani. Sadia baada ya kutolewa chumbani hapo ikabidi naye ajiongeze kutafuta msaada kwa aliyekuwa ex wa Fanaa, anaitwa Mustafa, na kumweleza kuwa Fanaa ana matatizo. Sasa mimi nahusika vipi na matatizo yake? Unamaanisha nini Mustafa? Fanaa kaolewa, sasa matatizo yake mimi nayatatua kama nani? Inaonekana Abduli anampiga Fanaa. Mustafa kusikia hivyo chap na haraka akafika nyumbani kwa Fanaa. Fanaa haishiwi kukumbuka matukio mazuri pindi alipokuwa na mumewe Abdul. Wasiojulikana wakamvutia Fanaa waya. Hivi unaelewa matendo yako ndio yana matokeo? Ndiyo, hatuhitaji tatizo lolote, tunataka ufanye jambo dogo kwa ajili yetu ili mume wako awe salama. Tunahitaji dola 500,000. Fanaa wakati anashangaa simu ikakata. Mustafa na Sadia wapo mlangoni wakimbembeleza Fanaa afungue mlango. Sangapi watekaji wasipate taarifa wakamvutia waya bidada. Umeleta mapolisi sio? Hapana, hapana, sio mapolisi. Sasa wafanya nini hapo? Sijui. Hujui eh? Wazee wakatembeza mkongoto kwa Abduli, simu ikakata moto, ikabidi aikonekti kwa chaji. Tafadhali, tafadhali, ninaomba muondoke. Kama lolote litampata mume wangu, basi nanyi mtakuwa miongoni mwa wale watakaowajibika. Mustafa anafanya maamuzi, ni bora tu aondoke, kwani alikuwa elewi nini ambacho kinaendelea eneo hilo. Ila Sadia anamsii na kumuomba kuwa aendelee kusalia, anapaswa kumuonyesha kitu Abduli, kwani Sadia yeye alikuwa akiamini kuwa Abduli alikuwa akimpiga rafiki yake Fanaa. Wakati mazungumzo yakiendelea, anatupa jicho lilipokuwa limepaki gari la Fanaa na kuna kitu anakibaini. Wanasogea na kulifuata gari lilipokuwa limepaki, na hapo wanaona hali ya tofauti, kwani kioo cha gari hiyo kilikuwa kimevunjika. Wanaulizana ni nini hiki hasa ambacho kimetokea hapa, kisha wanamuita Ahmad ambaye ni mlinzi, yeye ambaye tayari alikuwa ishapaki vilago vyake na kuona bora arudi nyumbani, kwani mapichapicha aliyokuwa ameyaona hapo yalikuwa tayari ishaiweka roho yake rehani. Mustafa anamuuliza nini ambacho kimetokea hapa, na Ahmad anamjibu kwa kumwambia kuwa wamekuja watekaji na kumteka bosi, kisha wameondoka naye. Hapo wanarudi ndani kwa bidada Fanaa na kumweleza kuwa wameshafahamu kila kitu kilichokuwa kikiendelea. Watekaji nao wanapiga simu na kumwambia bidada, umewambia marafiki zako kila kitu? Hapana, hapana, sijawaambia chochote. Mustafa ikabidi amuulize Fanaa, watekaji wanahitaji nini hasa kutoka kwako? Bidada akajibu, wanahitaji pesa. Kiasi gani cha fedha wanachohitaji? 500,000. Sadia akauliza, naira 500,000? Hapana, wanahitaji dola. Wote wakashika vichwa, kwani kiwango cha pesa alichokuwa kikihitaji ni kikubwa. Fanaa, kiasi hicho cha fedha utakipata wapi? Unaweza vipi kupata kiasi hicho cha fedha bila kumshirikisha baba yako? Watekaji wamenikataza swala hili nisilifikishe polisi wala kumuhusisha baba. Mustafa ikabidi aulize, umezungumza nao ili wapunguze kiasi cha fedha ambacho wamekutajia, kwani ni kingi na hautaweza kukilipa? Kabla Fanaa hajajibu, simu ya watekaji nayo ikaita. Mnachokizungumza ni sahihi, nahitaji dola 250,000, na kisha wakakata simu. Hapo Mustafa yakahisi kuna kifaa ambacho kipo ndani na kinanasa mazungumzo yao. Kisha zoezi linahamia kwa kutafuta kifaa ambacho walikuwa wakidhani labda kinanasa mazungumzo na yanawafikia watekaji hao, lakini wanatafuta nyumba nzima pasi na mafanikio ya aina yoyote. Mustafa inabidi sasa atumie ujanja wake wa mjini kusolve tatizo ambalo Fanaa ambaye alikuwa ni ex wake limemsibu, na hapo anabaini kuwa kuna jambo ambalo linaendelea na pengine tatizo linaweza likawa linatokea ndani, kwani mtekaji hawezi kutoka mbali na kuja kufanya tukio ambalo hajui wapi pa kuanzia. Lakini mwisho wa siku movie inatuonyesha kuwa bidada ambaye alikuwa ni mfanyakazi, kumradhi mwanzo sikukufahamisha jina lake, anafahamika kwa jina la Umi, ndiye aliyekuwa amesuka mipango pamoja na Abduli, na yote Anayafahamu baada ya kufanya upelelezi wake, bidada Umi alikuwa amefunga ndoa ya halali na Abdul, hivyo Fanaa alikuwa akiishi na mume wa mtu pasi na yeye kujua jambo la aina yoyote, na mwisho wa siku anafanikiwa kufanikisha kubainisha ukweli, na Fanaa anafahamu kila kitu ambacho Abduli alikuwa amekifanya kuwa ulikuwa ni mpango ambao yeye alikuwa ameupanga na Umi ili waweze kupata maokoto na waende wakaendeleze maisha yao nje ya Fanaa. Fanaa kujua ukweli, anaamua kuachana na Abduli na kuendelea na maisha yake binafsi. Inakuwa ni furaha kwa wote pamoja, wanasherehekea kulingana na yale waliokumbana nayo, mauzauza, vizaazaa, changamoto ambazo walikumbana nazo hapo. Ni movie ambayo ni kali kwelikweli, unapaswa kuitafuta. Ni ya mwaka 2023, inaitwa A Lot Like Love, drama movie moja kali sana ya Kinigeria.